Mechi ya Azam FC na Simba ni mechi nzuri, ni mechi ambayo tunasubiri kuona ushindani wa hali ya juu sana kwa timu zote mbili, na ni mechi ambayo tunasubiri kuona namna gani ambavyo Azam FC watakuja na mpango mzuri dhidi ya Simba na kupata alama tatu, kwa sababu Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo zikutana na Simba zimeshindwa kufurukuta. Yaani ni timu ambayo mara zote ambazo zikutana na Simba inapokea kichapo. Matokeo pekee ambayo Azam FC wanayajivunia kwenye miaka hivi karibuni dhidi ya Simba ni matokeo ya sare, lakini ukiangalia msimu uliopita ambao ndio msimu ambao Simba alikuwa dhaifu hali, aliweza kushinda dhidi ya Azam FC. Msimu kwenye mechi ya duru la kwanza ameshinda dhidi ya Azam FC. Azam ni timu ambayo inasadikika pia kwamba ni tawi la Simba, na hicho ndio kitu ambacho pia watu wanatamani kukiona kwenye mchezo wa leo kwamba ili waweze kuprove kwamba wao sio tawi la Simba waweze kwenda kuwafunga Simba. Lakini kama itatokea leo Azam FC wakaendelea kufungwa na Simba tena, maana yake ile kauli ya kwamba Azam ni tawi la Simba itazidi kukua kwenye vichwa vya watu wengi. Unajua siku zote kwenye mpira wetu kumekuwa kuna hiyo tabia ya timu fulani kuonekana kama ni matawi ya timu fulani. Yaani kuna timu ambazo zinaonekana ni matawi ya Simba na kuna timu ambazo zinaonekana kama ni matawi ya Young Africans. Kwa muda mrefu Azam FC ilikuwa inaonekana kama ni tawi la Simba kwa muda mrefu sana, lakini ili waweze kuthibitisha hilo ni kwamba wanapaswa kushinda kwenye mchezo dhidi ya Simba, lakini kama watashindwa kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Simba, ile kauli ya kwamba wale ni tawi Azam ni tawi la Simba itaendelea kuwepo, kwa sababu hata zile nyakati ambazo Simba inaonekana imechoka, bado Simba imekuwa inapata matokeo mazuri dhidi ya Azam FC. Msimu uliopita ni msimu ambao Azam FC hawakuwa kwenye ambao Simba hawakuwa kwenye ubora kabisa, lakini mwisho wa siku Azam walipoteza kwenye mechi dhidi ya Simba. Msimu mechi ya kwanza kabisa ambayo ilichezwa visiwani Zanzibar kule, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, Simba pia alipata matokeo ya ushindi. Na ukitazama wakati mechi ya Simba na Azam FC inachezwa, ilikuwa mwanzoni kabisa Simba ilikuwa na changamoto nyingi, na miongoni mwa changamoto ambayo ilikuwa inasumbua sana klabu ya Simba ilikuwa ni fitness kwa mchezaji mmoja mmoja. Simba hakuwa na fitness nzuri, na of course tuliona namna ambavyo ilicheza, lakini bado ilipata matokeo mazuri. Leo anakutana pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mechi nzuri sana. Ni mechi ambayo tunasubiri kuona namna gani ambavyo Simba wataenda kureact vizuri uwanjani na kwenda kupata alama tatu, lakini pia tunaenda kutazama namna ambavyo Azam FC wataenda kureact vizuri uwanjani za kupata alama tatu. Hii ni mechi ambayo kwanza Azam wanapaswa kututhibitishia kwamba ni tawi la Simba, lakini pia pili, Azam FC wanataka kututhibitishia ubora wa kikosi walichonacho kwamba namna gani ambavyo kina uwezo wa kushindana na Simba na Yanga kwenye mechi za kimataifa au kwenye mechi za ligi. Kama Azam anashindwa kushindana vizuri na Simba, manake hawezi pia kushindana vizuri na Azam FC. Ingawa mechi dhidi ya Azam FC, mechi dhidi ya Azam na Yanga ni mechi ambayo huwa mara nyingi imekuwa ni ngumu sana. Na imekuwa ni ngumu sana kwa sababu mara nyingi Azam amekuwa akiikamia sana Yanga. Kwa hiyo kwenye mchezo wa leo ambao wataenda kukutana na Simba, tunataka kuona sasa kwamba je, ni kweli Azam FC wana uwezo wa kushindana na Simba ipasavyo na wao kututhibitishia kwamba sio tawi la Simba. Tunataka kuona wanafanya vizuri kwenye mchezo, lakini kama watashindwa kufanya vizuri, basi tutaendelea kubakia na ile kauli kwamba Azam nao ni miongoni mwa zile timu ambazo ni matawi ya Simba kwenye ligi kuu. Lakini ukitazama mechi ya Azam na Yanga ni mechi ambayo mara zote imekuwa ni mechi ngumu sana, na hiki ndio kitu ambacho kinauma wana Yanga kwamba kwa nini Azam kwenye mechi dhidi ya Yanga anakamia mchezo, lakini dhidi ya Simba analegeza na Simba anapata matokeo kirahisi. Lakini tukirudi uwanjani, miongoni mwa vitu ambavyo vinachangia kuwaharibu Azam FC wanakutana na Simba ni swala la kisaikolojia. Mara zote ambazo wamekutana na Simba, hata kama Simba imechoka, Simba amepata matokeo mazuri, aidha ya sare au Simba kushinda. Ni mara chache sana Azam FC wanashinda dhidi ya Simba, na of course hata sasa hivi ukikaa vizuri ukifikiria ni msimu gani ambao ya Azam waliweza kuwafunga Simba, utafikiria mara mbili mara tatu, kwa sababu ni muda mrefu kidogo. Lakini kwa Simba kuwafunga Azam FC ni swala ambalo huwa linatokea mara nyingi. Msimu huu tukafungwa kwenye duru la kwanza. Kwa waza uumizi wala uumizi kichwa mara nyingi, uumizi kichwa kuwaza hilo swala. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinasababisha Azam FC anafungwa kirahisi na Simba ni saikolojia. Yaani kisaikolojia Azam wanaenda uwanjani wakiwa wanajua kabisa kwamba Simba wameshashinda mchezo, kitu ambacho kinapelekea wakati mwingine kufanya makosa ambayo yanaweza kwenda kuwasumbua zaidi Simba, ambayo yanaweza kuwanufaisha zaidi Simba. Kitu kingine ni swala la ubora wa wachezaji. Azam ina wachezaji wengi wazuri, lakini ukiwalinganisha kwa ubora na wachezaji wa Simba, bado Simba ina wachezaji ambao wana ubora wa juu zaidi kuliko wachezaji wa Azam FC, kitu ambacho kinapelekea pia Azam FC kupoteza mechi nyingi wanapokutana na Simba kwa miaka yote ambayo wanakutana, kwamba huwa mara nyingi wanakutana Azam FC ikiwa ina quality kidogo ya chini kuliko quality ambayo wanakuwa nayo Simba, na ndio maana Simba pia wanapata urahisi wa kushinda mechi zao vizuri na kupata matokeo.
Ya alama tatu. Lakini swala lingine ambalo linapelekea mechi ya Azam FC na Simba kuwa mechi ngumu, kuwa mechi nyepesi zaidi kwa Simba ni mentality. Wachezaji wengi wa Simba wanaamini kwamba Azam ni timu ndogo na wachezaji wengi wa Azam FC wanaamini kwamba wao wanastahili kufungwa na Simba. Hiyo mentality ndio ambayo inawasaidia Simba kupata alama tatu. Kwa maana ya Simba wachezaji wao wanaamini kwamba Azam ni timu ndogo, kwa hiyo hata wanapoenda kwenye maandalizi yao wanaamini kwamba wanaenda kushinda mechi. Lakini pia hiyo inawasaidia zaidi kutengeneza ile morali kwenye timu kwamba kila mchezaji anaamini kwamba kupambana dhidi ya kuwafunga Azam FC ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo inawasaidia naenda kupata alama tatu. Lakini wachezaji wa Azam FC wanaamini kwamba kufungwa na Simba ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo ile inawafanya pia wanakuwa disappointed, wanakuwa hawana morali ya kutosha, na hiyo inasababisha pia wanavyoenda kucheza dhidi ya Simba wanafanya makosa mengi ambayo yanaisumbua Simba. Kwa hiyo ukitazama kwa namna ambayo kila timu imefanya usajili na kila namna ambayo kila timu inacheza, Simba imekuwa kwenye kiwango bora sana, Azam FC pia imekuwa kwenye kiwango bora sana kwa msimu huu kwa level yao, lakini ni mechi ambayo bado Simba ana advantage kubwa zaidi ya kwenda kupata matokeo mazuri ya alama tatu. Tusubiri tuone nini ambacho kinaenda kutokea, lakini ukitazama Simba kwenye safu ya ushambuliaji ina wachezaji wazuri sana. Ukimwangalia mtu kama Jean Charles Ahoua, ukimtazama mtu kama Leonel Ateba Mbida, Joshua Mutale, Ladack Chasambi, Elie Mpanzu, ni wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya jambo bora uwanjani na kuifanya Simba iweze kupata matokeo mazuri dhidi ya Azam FC. Lakini ukitazama Azam FC kwenye eneo la ushambuliaji, mtu pekee ambaye unaweza kumhofia ni Faisal Salum peke yake ambaye ameshindwa kuwa na msaada kwa wachezaji wenzao, kitu ambacho kinaweza kupelekea Azam FC kushindwa kuleta kashikashi kwenye safu ya ulinzi ya Simba kwa sababu wanamtegemea mchezaji mmoja tu ambaye ni Faisal Salum, na ndio mchezaji ambaye amekuwa na consistency. Mwingine ni ambaye amekuwa na consistency kidogo ya kufanya vizuri ni Edinado, lakini sasa naye ni miongoni mwa wachezaji ambao huwa wanasumbua sana majeraha ya mara kwa mara. Tusubiri tuone leo Azam watakuja na mpango gani dhidi ya Simba, lakini Azam wanapaswa kututhibitishia kwamba wao sio tawi la Simba. Leo wanatakiwa wapambane waweze kupata alama tatu.